Mambo vipi mtazamaji wa Global TV popote pale unapoitazama kutoka kona ya dunia, ni kutokea hapa nchini Tanzania Bamaga, ambapo leo kuna exclusive interview ambayo naifanya na mwanadada ambaye ana mvuto wa aina yake, ana muonekano wa kipekee, sio mwingine, jina lake ni Mombe, ajitambulishe. Madam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sanchi.
Kajiita kama anavyojiita, ila sisi tunamtambua kwa jina la Sanchoka. Karibu sana kwenye exclusive interview ya Global TV.
Asante sana.
Watanzania wengi kwa mara ya kwanza watakuona kupitia Global TV na pengine wanatamani kujua vitu vingi kuhusiana na wewe. Historia ya maisha yako, Sanchi ni nani kwa ufupi?
Mimi jina langu halisi naitwa Jane, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, Moshi. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu na nimekulia Moshi, nimesoma Moshi mpaka kidato cha sita, nikamaliza nikaja chuo IFM, nimemaliza degree pale and nimeanza mambo ya modeling, I mean this year, kwenye mwezi wa 5 hivi, and yeah, ndo kitu nachokifanya mpaka sasa hivi. Yeah.
Hongera sana, mwezi wa 5 mpaka sasa hivi mwezi wa 12, almost miezi 7 tu. Lakini Watanzania na Afrika pamoja na dunia tunajua inajua who is Sanchi. Si ndio? Okay, fine. Swali la kwanza ambalo mtazamaji wa Global TV pale ana hamu ya kutaka kulijua kabla ya kuja kwenye maswali mengine. Mlikutana vipi na Idriss? Tunajua kwamba ilikuwa South, lakini ilikuwaje na kuna nini nyuma yenu?
Okay, Idriss, mimi na rafiki zangu tulikuwa tumepanga tunaenda kwenye MTV Awards South. So tulivyopanga, bahati nzuri au si bahati mbaya, tulikuwa tumeshikia kwenye the same apartment na Idriss alikuwepo hapo hapo. So tulikuwa watu wengi kwenye hiyo sehemu moja, wakina Shilole nani na watu wengine ambao walienda South. So tulikuwa close as friends but haikuwa ile kusema kwamba tuna date. Na wakati Idriss kwenye alikuwa ana announce award, so alipewa siti za watu wawili kwenye nani pale VIP kule mbele. Sasa akaniomba niwe partner wake twende tukakae naye pale mbele. So ilikuwa kama yeah, like friendship lakini so serious dating or something. Yeah.
Okay, kwa mara ya kwanza ndio ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi
Still ndio iko hivyo hivyo.
kuna kitu gani ambacho kinahusiana na wewe kuonekana ukaribu wako na Idriss ukilinganisha na zile relations zake ambazo zimepita?
Kwangu mimi haijani affect chochote kwa sababu ilikuwa ni urafiki wa kawaida na hatujawahi kusema serious like relationship. So mimi nilikuwa nachukulia tu kawaida.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wana comment, hamna mabango mabango yale kutoka timu fulani kuja kwako au kwako kumpongeza Idriss na vitu vingine kama hivyo.
Hivyo vitu vipo kutokana na social media siku hizi. Nilikuwa nachukulia tu kawaida.
Watazamaji wa Global TV wangependa kutambua labda pengine Sanchi ana mchumba seriously au inakuwaje?
Yeah, mchumba ninaye.
Anachukuliaje sasa wewe unavyofanya kazi zako za video, za modeling, kuposti picha zile ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wako ambao umejaliwa kweli kweli?
Okay, mara kwanza ilikuwa ngumu kwake kuelewa, but mwisho wa siku akaona ni kitu ambacho mimi ndo nataka na malengo yangu, so akabidi anisupport. Kwa hiyo ni anisupport.
Unajua kwamba una muonekano wa tofauti na wanawake wengine?
Hapana, naona kawaida tu.
Muonekano wako ni wa tofauti, kama ulikuwa hujui, pengine tu ujue kwamba unapata usumbufu gani sasa kutokana na muonekano wako huo pamoja na vitu ambavyo unavifanya.
Okay, usumbufu napata ni yani nimeshazoea, kwa hiyo ni namna tu ya unavyokabiliana navyo na unavyojichukulia mwenyewe. So ni issue ya kawaida kwenye kupata usumbufu.
So Sanchi ataendelea kubaki kuwa ni modo tu au una malengo ya kuwa nani? Kwa sababu kwa sasa hivi tunaona watu wengi wanaanzia sehemu fulani, alafu baadaye unakuja kusikia huyu mtu kutoka sehemu fulani kaacha, sasa hivi anafanya kitu fulani. Pengine unatafuta jina tu kwenye umodo au una mpango wa kuwa nani seriously?
Hapana, mimi nafanya serious, sichukulii like kutafuta jina au nini, na malengo mengi na matarajio mengi ambayo baada ya muda tu yataanza kuonekana, lakini siwezi kusema sasa hivi.
Tangu umeingia au umeanza kuwa maarufu, changamoto zipi ambazo umekutana nazo ukiwa kama mtoto wa kike ambaye una muonekano wa kipekee?
Changamoto ni nyingi kama hivyo, watu wengine wanakuwa wanaona kama sijui ni like hawakuelewi, au watu wengine ni usumbufu saa nyingine unazidi, au inabidi like hivyo ukipita sehemu mtu anaweza kama amekunotice, like privacy inapungua. Yeah.
Kazi unazozifanya zinaonyesha kwamba watu wengi wanazozifanya inabidi wajitoe akili kwa kutumia aidha vilevi vyao ambavyo wanavijua. Umewahi kuvuta bangi?
Hapana.
Umewahi kutumia kilevi gani?
Nakunywa pombe tu. Yeah.
Okay, unazungumziaje tasnia ya sanaa sasa hivi ukilinganisha na kazi yako ambayo unaifanya? Inalipa kweli kweli au ndio hivyo tu jina kubwa alafu unakuta mafanikio yanakuwa madogo?
Inategemea na malengo ya mtu na support anazozipata, yani na matarajio yake ni nini kwenye hicho kitu. Kama kitu chochote mtu akifanya kama ana malengo na ana matarajio fulani atafanikiwa. So inategemea na akili yake tu. Lakini ya, mafanikio unaweza kupata ukiwa serious.
Okay, fine. Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye mwili wa mwanaume? Yaani ukimuona tu sasa kweli yule au ndo mimi hapa yani? Yeah. Kitu gani ambacho kingeweza kukufanya au kinakufanya uvutike kwa mwanaume?
Napenda smile ya mwanaume.
Ona mimi nianze kusmile.
Yeah, napenda mwanaume anaye smile, anaonekana ana upendo, ana roho nzuri pia. Unajua smile it's, yeah, napenda mtu anaye smile.
Okay, nini malengo yako yani kwa sasa hivi?
Malengo ni mengi, ila natarajia kufika mbali zaidi na kufanya like kujulikana nje zaidi. Ndo malengo yangu makubwa. Nataka nivuke mipaka sana.
Umewahi kufikiria labda kuingia kwenye movies?
Yeah.
Umewahi kufikiria kuingia kwenye Bongo Flava?
Zamani ya.
Okay, kwa mfano sasa hivi unapata chance ya kuingia kwenye Bongo Flava, haijalishi kwamba utaimba, utatamani kufanya kazi na msanii gani, yani kwa mara ya kwanza kabisa?
Alikiba.
Upande wa movies,
Upande wa movie, Irene Uwoya.
kwa nini umemchagua Alikiba?
Nahisi akifanya collab na mwana sauti labda ya kike hivi inakuwa nzuri zaidi. Hili ni swali ambalo nalipata sana. Okay. Kwanza mimi sijui kama kweli hizo kuna dawa ambazo zinaweza zikafanya kuongeza maumbile. Naonaga tu na mimi watu wanatangaza. But mimi sijawahi kutumia wala hivi ndo nilivyo natural. Na yani kwetu upande wa mama ndo like wote wako hivyo. Kuanzia bibi, mama mdogo wote, mama mkubwa mpaka mamangu. Kwa hiyo ni yes, ni natural thing.
Mtazamaji wa Global TV, nikiwa na imani sasa umemsikia Sanchoka na baadhi ya maswali ambayo yalikuwa kwenye kichwa chako tayari yamepata majibu. Ni wakati wa Sanchoka kutuambia anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii ili kuongeza ile idadi ambayo ya wale watu wana DM 20 kila siku.
Okay.
Twende.
Mimi nipo Twitter, nipo Instagram, kote natumia Sanchi World, niko pia Snapchat, Sanchoka World, na niko Facebook kuna page ya Sanchi World. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV, na huu ndio mwisho wa exclusive interview yetu. Kupata vitu vikali kama hivi kila siku, usikose kusubscribe chini ya YouTube channel hii, hapo sehemu iliandikwa subscribe, bofya pale, tuwe pamoja. Umejiunga kwenye ulimwengu wa kidigitali kutokea Jumba la Habari. Ulikuwa nami kwenye exclusive interview, naitwa Kelvin Shayo. Ukiniita Golden Luck utakuwa hujakosea. Nikutakia wakati mwema, endelea kuenjoy.